Karibuni tena katika chaneli yetu ya Historia za Kweli, na leo tutaendelea katika historia za mitume wetu alayhimussalam, na leo tutaelekea kumsoma na kumjua historia ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam amekuwa ni mfano na kiigizo chema katika dini yetu ya Kiislamu. Alikuwa ni mwadilifu na aliyetii amri za Mola wake mlezi zote alizotaka na kufaulu mitihani yote aliyokabiliwa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Baada ya mengi aliyopitia, akajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni baba wa mataifa yote au Abul Anbiya. Kabla ya kuendelea na historia hii, usisahau kulike, kushare, kusubscribe channel yetu kwa video nyingine kama hizi. Sayyidina Ibrahim alizaliwa katika mji wa Babylon miaka mingi sana iliyopita. Alibarikiwa na hekima tangu alipokuwa ni mdogo, na hili lilimfanya awe tofauti na vijana wenzie walio wengi. Sayyidina Ibrahim alizaliwa katika kipindi watu wakiabudu jua, mwezi, nyota, walifikia kuabudu hadi masanamu yaliyojengwa kwa mawe. Baba yake Nabii Allahi Ibrahim alikuwa ni miongoni mwa watengeneza masanamu kwa mikono yake mwenyewe. Sayyidina Ibrahim akiwa ni kijana mdogo alikuwa akimuona baba yake akitengeneza masanamu yale kwa mikono yake. Ibrahim alikuwa akiyaona masanamu yale kama vioja na sura za kuchekesha, kwa wakati mwingine akiyachezea. Lakini alivyoyaona masanamu yale yale yakiwa katika majumba ya ibada ya kuabudiwa, alishangaa na kuona ni jambo la ajabu. Alijiuliza kwa nini watu walikuwa wakiabudu na kuyaomba masanamu yale. Ndipo alipoanza kumuuliza baba yake kuhusiana na hilo. Siku moja baba yake alipokuwa akichonga sanamu moja kwa jina la Badukh, ndipo alipoamua kumuuliza baba yake juu ya hilo. E baba yangu, mbona watu wanayaabudu masanamu haya ambayo umeyachonga mwenyewe? Baba yake akamjibu, masanamu haya yanawakilisha miungu yetu, tunatakiwa kuyaabudu kupata baraka zao. Nabii Allahi Ibrahim akamuuliza tena baba yake, mbona sanamu hili lina masikio makubwa? Akamwambia, sanamu hili ni mungu wa miungu yote, Mardukh, na haya masikio uliyoyaona ni makubwa, yanawakilisha elimu yake kubwa na ufumbuzi wake. Nabii Allahi Ibrahim hakuelewa kabisa majibu yale ya baba yake na wala hayakumkinaisha. Japo Nabii Allahi Ibrahim alikuwa na umri wa miaka 7 katika kipindi kile, ila hakuweza kujizuia kucheka kwa majibu yale. Baada ya muda mwingi sana kupita, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Nabii Allahi Ibrahim elimu nyingi na hekima. Alijua ya kwamba Allah ndiyo Mungu pekee. Kila umri wake ulipoongezeka, aliyachukia masanamu yale. Akiwa na umri wa miaka 16, Sayyidina Ibrahim kila akienda katika hekalu lile la ibada, alihuzunishwa kuwaona watu wakiabudu masanamu yale. Aliwaona watu wakitoa sadaka zao kama kafara ya madhambi yao na makosa yao ili masanamu yale yawasamehe. Siku moja Sayyidina Ibrahim alitoka akiwa na hamu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitembea kwa muda mrefu sana akielekea maeneo alipopata faragha. Hatimaye alifika kwenye milima iliyokuwa karibu na yeye. Alipanda mlima ule akatafuta pango sehemu akaketi katika pango lile kwa muda mrefu sana. Alipoangalia juu akaziona nyota nzuri zenye kumeremeta. Alipoziona nyota zile usiku akasema, yaweza kuwa hizi nyota ndio Allah. Baada ya nyota zile kupotea akasema, hizi nyota haziwezi kuwa ndio Allah, kwani Mola wa kweli hawezi kupotea. Ilipofika usiku akauona mwezi ukiwa ni wenye kupendeza na kujalia usiku ni wenye nuru. Akasema, au mwezi huu ndio Mungu wa kweli? Lakini baada ya alfajiri kuingia na mwezi kuanza kuonyesha ishara ya kufifia, akasema, hapana, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ndio huu mwezi. Ibrahim alikosa jibu lake, akakaa kwenye mlima ule mpaka muda wa kuchomoza jua ulipofika, ndipo alisema, kwa hakika jua ndiyo Mungu wa kweli, Mwanga ulienea na viumbe vyote vilivyojificha kwenye giza nene la usiku vilionekana. Ilipofika usiku na jua kuzama, Nabii Ibrahim akasema, hapana, jua haliwezi kuwa ndio Allah. Ndipo Nabii Allahi Ibrahim akatambua ya kuwa Mungu wa kweli hawezi kutengenezwa wala hawezi kuja na kupotea. Akatambua ya kuwa Allah ndiyo aliyeumba kila kitu na ndiyo aliyeumba jua, nyota na mwezi. Sayyidina Ibrahim alifurahi kujua hilo ya kuwa Mola wake amemuongoza katika ukweli, na hapo alitambua ya kuwa Allah amejalia yeye kuwa ndiyo mtume na mwongozo kwa umma wake. Siku moja kulikuwa na sherehe pembeni ya mji ule katika mto mkubwa, na Mtume Ibrahim alitambua ya kuwa kila mtu atakuwa katika sherehe zile. Sayyidina Ibrahim alisubiri mpaka kila mtu alipokuwa hayuko katika mji ule. Sayyidina Ibrahim akachukua shoka kisha akaelekea katika hekalu lile ambalo watu wa mji ule walikuwa wakiabudu masanamu yale. Sayyidina Ibrahim alivunja masanamu yote isipokuwa moja ambalo lilikuwa ndio kubwa kuliko lote. Kisha akaweka shoka lake pembeni ya shingo ya sanamu lile, kisha akaondoka kutoka katika hekalu lile. Siku ya pili watu wa mji wakirudi na kuingia katika hekalu lile la ibada, wakapigwa na butwaa na mshtuko wa hali ya juu kuona masanamu yote yamevunjika isipokuwa moja tu. Waliitana wazee wa mji ule kujadili tukio lile. Waliambizana na wengine wakasema, jana kulikuwa na kijana alikuwa anaongea vibaya kuhusu miungu yetu. Kila mtu akasema, tunamjua huyo kijana, hakika ni Ibrahim. Watu walimtafuta Ibrahim, walimleta katika hekalu lile, walimuuliza, je, wewe ndiyo unahusika katika tukio hili? Ibrahimu akasema, itakuwa ni hili sanamu kubwa ndilo limevunja sanamu wenzake. Akaendelea akasema, kwa nini msiliulize sanamu hili ikiwa litaongea? Maneno yale yaliwakasirisha watu wa mji ule. Walimwambia ya kuwa wewe unajua vizuri ya kuwa masanamu yetu hayaongei wala hayasikii. Nabii Allahi Ibrahim ndiyo akawaambia, sasa ikiwa munajua ya kuwa hayaongei, hayaoni wala kusikia, mbona munayaabudu? Watu walipigwa na mshangao wakiangalia masanamu yale yako chini ya ardhi yamevunjika. Baadhi yao walitambua ya kuwa Ibrahim anasema ukweli na wengine walikasirishwa. Walipiga kelele ya kuwa Ibrahim aadhibiwe. Walimfunga nyororo na walikusanyika tena kujadili wamwadhibu na adhabu gani. Walikubaliana wamchome moto. Wengine wakafurahia maamuzi haya na kusema, ndiyo, ila moto uwe ni mkubwa sana. Tuwashe moto ambao hakuna kiumbe kimewahi kuuona, kisha tumuingize ndani yake. Kila mtu alifurahi na fikra hii. Watu wa mji ule wakaanza kukusanya kuni na kuwasha moto. Waliwasha moto mkubwa sana ambao hata ndege hawakuweza kuruka juu ya moto ule. Moto ule ulikuwa ni mkubwa mno kwa kiasi ambacho hata watu hawakuweza tena kusogea karibu na moto ule. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa historia yetu ya Nabii Allahi Ibrahim sehemu ya kwanza. Tukutaneni tena kwenye historia ya Nabii Allahi Ibrahim sehemu ya pili ili kujua ni kipi kilichotokea baada yake. Tunakumbusheni tena, msiwache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwezesha kazi hizi. Asanteni.
Safi sana.
Tukusanye kuni, ongeza kuni.
Ndiyo, ndiyo.
Tumchome, tumchome.
Achomwe, achomwe, nataka achomwe.
Ndiyo, afai kabisa. Ndiyo.
Hawezi.